Mpendwa na Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia Kuu Padre Prosper Siako, mpendwa na Mheshimiwa Padre Anthony Amani, mkurugenzi wa wanakwaya na muziki jimboni, wapendwa mapadri, msaidizi wa Baba Paroko Padre Richard na wengine wote tunaoadhimisha pamoja, wapendwa mashemasi, wapendwa mafrateli, wapendwa walezi wa kwaya mlioko hapa, walimu, wapendwa wanakwaya wote wenyewe, wapendwa vijana wetu wa vyombo mbalimbali vya habari na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo sikilize na tufanye yote upya. Wapendwa wanakwaya, maneno matatu yanatawala siku ya leo. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, yaani uwepo wenu na hicho kipaji chenu cha pekee cha kumwimbia Mungu. Katika sala ya kwanza tumesali vyote tulivyo navyo, vipaji vyetu, na hata sisi wenyewe ni mali yako, na hata sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Lakini tunaangalia basi kwanza hicho kipaji cha wanakwaya, kipaji cha kwaya, kwamba sasa amewajalia na sauti nzuri, mnamwimbia, mkimsifu, mkimwabudu, mkimshukuru, mkimuomba toba na hata kuweka maombi yetu mbele yake. Na mnafanya hivyo kwa niaba yenu nyinyi wenyewe na kwa niaba ya kanisa. Yaani Mungu asifiwe, Mungu apate sifa, Mungu apate utukufu. Lakini wakati huo huo hicho kipaji, hiyo zawadi iweze kuwa ni kwa ajili yenu na uokovu wa watu. Sasa ni kipaji cha pekee sana, kipaji cha pekee sana. Si kila mtu anajaliwa hicho kipaji. Kuna mwingine kabisa hawezi kuimba sauti yoyote. Sauti ya kwanza nje, ya pili nje, ya tatu nje, ya nne nje. Basi anakuja na jambo lake hapo. Sasa ni kitu gani hicho? Kumbe haiko mahali popote. Kulikuwa kuna mwalimu mmoja alikuwa anatuimbisha kwaya siku moja, kijana mmoja akaja hapo akamkuta sauti ya kwanza. Alipokuwa anaimba tu akamwambia toka kwenye sauti ya kwanza sio yako, nenda nyingine. Akaenda ya pili, akamkuta tena sauti ya pili. Alipofika pale akamwambia toka, si sauti yako. Akahamia ya tatu. Mwalimu alipofika tena pale akamwambia ondoka, si ya kwako. Akaenda ya nne, akamwambia ondoka. Sasa akamwambia niende wapi? Ya tano iko wapi? Akamwambia ya tano haipo. Sasa unaona si kila mtu ana hicho kipaji. Na leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa dhati kabisa kwa hicho kipaji. Kwa hiyo mimi ningesema, yani mmekuja hapa leo, mmefanya hiyo safari yote kutoka kule Tarakia. Sisi jana tulikuwa Tarakia, tumetoka kule Reha kule mbali sana, tukafika huku jioni tulikuwa tumechoka sana. Sasa kuna waliotoka Tarakia leo mmefika hapa, wengine wametoka mbali kabisa, labda kule Ngara Nairobi, mmetoka labda kule kigango cha uwanja wa ndege, ni mbali sana, mmekuja hapa. Lengo ni nini? Kwanza ni kumshukuru Mungu. Katika umoja wenu kama wanakwaya, mnamshukuru kwa hiyo zawadi, kwa hicho kipaji alichowajalia cha kumsifu, cha kuimba. Na kinakuwa ni cha maana sana zaidi kama Mtakatifu Agustino anavyotuambia, kuimba ni kusali mara mbili.
Kuimba ni kusali mara mbili. Yaani moyo wa Mungu unafurahishwa na hiyo sauti ya kuimba kuliko yule anayesali. Kwa hiyo kuna kitu hapo. There is something special there. Kuna kitu cha pekee. Lazima mkitambue na muone kama ni kweli mnacho, basi ni kumshukuru Mungu sana. Ndugu zangu, neno langu la kwanza ni hilo, kutoa shukrani. Kutoa shukrani kwa hicho kipaji. Tutakuja sasa tuangalie, je, hicho kipaji kinatumika vizuri, kinainjilisha? Basi, lakini ya kwanza ni kumshukuru Mungu. Kila mmoja wenu kama nafsi mumshukuru Mungu kwa hiyo zawadi. Lakini pia mumshukuru Mungu kama wanakwaya wa parokia mahalia, mumshukuru Mwenyezi Mungu kama wanakwaya wa Kaplano mahalia na senta nyingine yote ambayo mtakuwa mmetoka. Mshukuruni Mungu. Bila shaka pale mmegusa pia mioyo ya watu kutokana na kuimba kwenu. Lakini kipengele cha pili, ningetaka tupige mstari katika hili. Tupige mstari katika hili. Yaani katika hicho kipaji chenu na shughuli zote mnazozifanya za kuinjilisha, kuinjilisha, mimi ningesema tufanye hivi. Tupige mstari katika hili. Tufanye yote kwa jina la Kristo. Tufanye yote kwa jina la Kristo. Hii ina maana sana. Mlezi mkuu wa kwaya na muziki, Padre Anthony, hilo ni muhimu. Tufanye yote kwa jina la Kristo. Ni lazima hilo tukumbushwe tena na tena. Kama tunasema wanakwaya wako ni chama cha kitume jimboni, si ndio? Ni chama cha kitume, si ndio? Sasa chama cha kitume, tunapozungumzia utume katika kanisa, maana yake utume ni lazima urudi kwa Kristo pale anapowatuma. Nenda katika Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 16 mpaka wa 20, nawaambia nendeni. Mstari wa 10, mstari wa mwisho ule wa 20 anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utume umetoka kwa Yesu. Utume wa kwanza katika kanisa uko hapo. Mara tu baada ya kufufuka amekwenda kule Galilaya, akakuta amekutana kule wanamngojea. Basi alipoingia akawasalimia, lakini anawaambia nendeni, anawatuma nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utume umetoka kwa Yesu. Na sisi nyinyi kama ni chama cha kitume, ni lazima mfanye yote kwanza kwanza kwa jina la Kristo. Tuondoe takataka nyingine zote katika huo utume, iwe ni kwa jina la Kristo. Tuko vizuri hapo eh? Sasa hapo ninafikiri kutakuwa kuna kazi. Ngoja tuingie namba 3. Kumbe nawaomba sana nyinyi wanakwaya walezi, ninashukuru kwaya nyingi. Hata jana nilikuwa Mashati, tulikuwa kwanza misa ya Mashati, alafu tukaenda kule Reha. Na vile vigelegele vyao vile wanavyoimba vya Mashati, ni Mashati tunapatikana. Hey, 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 hey. Jana kweli nafurahi kweli.
Piga mstari, tufanye yote kwa jina la Kristo. Alipata kwa Kristo. Simesema nini chama cha kitume, si ndio? Wanakuwa ni chama cha kitume. Bali lazima mrudi kwa Yesu. Lazima mrudi kwa Injili. Iwe kweli kila mnachokifanya ni katika roho ya Injili. Na mnapotumia huu msamiati mnakwenda kuinjilisha. Mimi kweli wakati mwingine najiuliza tu, Baba Askofu tunaomba ruhusa kwenda kuinjilisha Same. Baba Askofu tunaomba ruhusa kwenda kuinjilisha Mahenge. Mimi kwa kweli naangalia sasa, naenda injilisha Mahenge kwanza nyinyi wenyewe. Watoto wangu wapendwa najua wafahamu, ni wa hivyo hivyo tu. Sasa mnavuka safari yote mpaka Mahenge. Kwani mnapoteza wakati hivyo? Kwa nini msianze na nyinyi wenyewe? Mjiinjilishe kwanza, muwe wa Yesu. Muwe wa Yesu. Mtawaliwe na roho ya Yesu. Na yale yote mnayofanya inakuwa ni kwa roho ya Yesu, ni kwa roho ya kiinjili, ni kwa roho ya huruma. Mbona hatuoni hapo wakati mwingine sasa mnasafiri mpaka kule, afadhali hata mngesema mnakwenda Reha pale tulikuwa jana, mnaenda Mashati, mnaenda Usheru, kutoka hapa mjini mbali sana, lakini kweli mpaka mnaenda Mahenge, mnaenda Tunduru Masasi kuinjilisha. Tunduru Masasi ni karibu na Msumbiji. What is your problem, my dear sons and daughters? What's your problem? What about yourself? And what about yourselves? Sasa, yani, ni lazima turudi hapo, tufanye yote kwa jina la Kristo. Kristo apate sifa, Kristo apate utukufu, Kristo akamate roho zenu zote, afurahi zinavyong'aa utakatifu, zinavyong'aa uchaji, zinavyong'aa ibada, zinavyong'aa uadilifu, avikamate. Kama kwa kweli tufanye yote kwa jina la Kristo, na sisi tunakuwa ni wa Kristo. Yaani katika Kristo tunang'aa na Kristo anafurahiwa na sisi, anapokea masifu yetu tunapomwimbia. Alafu hapo tunatoka tunakwenda kuinjilisha, na ule uinjilishaji wetu unakuwa na nguvu, maana umejawa na tunu za kiinjili, umejawa na tunu za Yesu, umejawa na tunu za umilele. Tunakwenda kuinjilisha. Sasa watoto wangu wapendwa, hapo mimi naona kuna shida. Mimi nawapenda sana mnavyoimba, mnavyoimba kwenye maparokia yenu. Mimi nazunguka jimbo langu lote, kuanzia kule Mtirini. Mimi ni paroko wa Mtirini pia. Usifikiri nyinyi wenyewe mna maparoko tu, na mimi ni paroko wa Mtirini. Wasitaka wachukue paroko wa mjini hapa, yeye ni paroko, na mimi ni paroko wa Mtirini. Sasa mimi nawafahamu sana, nazunguka hili jimbo langu mno. Yaani hakuna mahali ambapo sifahamu, mpaka Kijelelwa karibu kabisa kule mpakani, mpaka Kimanyatu, mpaka Reha nilipokuwa kwa jana, mpaka Usheru, mpaka Mashati, yaani kote. Lakini sawa, nyimbo hizo mimi najiuliza, je, yote ni kwa jina la Kristo? Yote ni kwa jina la Kristo? Sawa. Sasa baadaye tutakapomaliza misa nitamuomba mlezi wetu tupitie tu mambo ambayo niliomba pia niyafanye kazi, ambayo katika mizunguko yangu naona hayako vizuri. Lakini la tatu ndio hilo, vijana wangu wapendwa, tufanye yote katika Kristo. Na nilipokuwa nasoma hivyo, nikaingia kwenye somo la leo ambapo pale kuna maneno anasema Yohani katika Ufunuo, anasikiliza anavyosema, amesema nina neno juu yako, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo yako, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Labda mlipoingia kwa wanakwaya mlikuwa na nia nzuri sana, kwamba kwa kweli mnataka kumwimbia Mungu, yote iwe ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mungu apate sifa, Mungu apate utukufu, na mwenye na muhusika apate wokovu. Wewe mwenyewe bwana upate wokovu bwana. Wewe unaimba hivyo vizuri, usiimbe hivyo vizuri alafu ukaenda motoni bwana. Yaani na wewe upate wokovu, na wanadamu wapate wokovu. Labda ulipoanza kuimba lengo lako lilikuwa ndio hilo. Je, leo pia mambo yako hivyo? Ni kwa sifa na utukufu wa Kristo, ni kwa ajili ya wokovu wako kama mwanakwaya, ni kwa ajili ya wokovu wa wengine. Lazima tujitathmini.
Sana yamekusanyika mapadri. Wamekusanyika hapa animators. Animators wengi tu wamejaza kanisa, lakini nje hawakuwepo. Sasa nikawaambia ni sawa, animator wanajaza kanisa sawa, na hao watoto mwapeleke mbinguni. Usikute tena kwenye animator kuna wachawi, maana animator wengi na wakina mama, sijui ni kwa nini, na wakina mama wanasema ndio ambao wamebobea kwenye uchawi. Sijui kama ni kweli. Kweli eh? Wanaume hawana uchawi. Wanaume uchawi ni wa vijana pia, wanaume pia, au ni wakina mama? Kina mama. Mpaka wakina mama wanasema jamani. Sasa nikawaambia animator, jamani, mnapendeza. Mnapendeza kweli na watoto wenu, lakini mkajitafiti pia. Mkafanye tathmini ya kina. Msikute mnajaza kanisa hivi alafu tena nyinyi sio wa Yesu. Wakaja Mama Ana, nao wamejaza na walikuwa wamevaa vitambaa vyeupe. Yaani ukiangalia kwa altareni siku nikamwambia kwa kweli, yaani mnaonekana kama malaika. Laiti tu mngekufa leo mngeenda mbinguni. Lakini msikute ni vitambaa tu jamani, huko ndani kukoje? Msikute tena kuna wakina mama Ana, nao na mambo yako moyoni viuchawi. Lakini walikuwa wamevaa smart white white. Sasa lakini hili la leo ni la kwanza. Hili limetisha. Mpaka kule nje kuna kanisa. Mpaka kule nje kuna kanisa lingine, baba paroko leo umevamiwa. Lakini umevamiwa kitakatifu baba. Usiwe na wasiwasi. Lakini mlezi kweli, kama mbona hii ni nguvu kazi, tishio kubwa kabisa la kupambana na yule mwovu. Mbona ni nguvu kazi ya pekee kabisa ya uinjilishaji. Yaani kwa kweli wangekuwa vizuri, mbona Yesu hapa jimboni kwetu angeng'aa? Yesu angeng'aa bwana. Yaani mko wengi. Yesu mbona angeng'aa kweli? Mbona naona ni nguvu kazi? Ni jeshi. Jeshi la Yesu. Tunaweza kuliita jeshi la Yesu kweli? Ni jeshi la Yesu. Jeshi la Yesu nyinyi. Jipongezeni, hongereni. Sasa nikajiuliza, mapadi nimejiuliza, sasa ni kwa nini napata shida hivi na kueneza sinodi? Sinodi haijapokelewa bado. Ingawaje tunasema wadau ni waamini wote wa jimbo Katoliki la Moshi, yaani maklero wote, askofu, yani maklero ni askofu, mapadi na mashemasi. Alafu kunakuja kundi la pili ni watawa wote wa kiume na wa kike. Alafu la tatu ndio kubwa ni walei wote, ni kuanzia utoto wa Yesu, kuanzia vijana, kuanzia wanakwaya, kwenda UWAKA, kwenda BAWATA, kwenda Mama Ana, mpaka wagonjwa ambao wamelala hospitali, lakini ni wanajimbo Katoliki la Moshi ni wadau. Sasa nimejiuliza jamani, kwa nini nahangaika hivi na kueneza roho ya sinodi? Mbona hili ni jeshi ambalo lingesaidia sana sinodi ikapokelewa kuanzia kule uwanja wa ndege mpaka kule Tarakea. Sasa askofu anahangaika hivyo, maana kwenu hakuna kitu, hakuna chochote yani. Kweli hili ni jeshi, nguvu kazi ya pekee kabisa. Mmejaza kanisa kuu, mmejaza kanisa la Yesu Mfalme nyie, na kule nje bado. Sasa kwa nini msieneze sinodi, roho ya sinodi ikaanza kupokelewa na watu wakaanza kuiweka katika matendo, na nyinyi wenyewe ndio mstari wa mbele, na nyimbo za kugusa mioyo zinazotikisa mioyo ya watu watubu, wakubali kubadilika, wawe wapya. Nyinyi wenyewe mkiwa mstari wa mbele, ni kwa nini msifanye hivyo? Nguvu kazi, nguvu kazi ya jimbo la Moshi, hamjambo? Mupo? Hai au hoi? Hai au hoi? Kwa hakika tufanye yote katika Kristo, tufanye yote kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anayefahamu. Kwa hiyo vijana wangu wapendwa, na wakina mama mlioko hapa na wakina baba, ni lazima tufanye uchunguzi wa ndani. Uchunguzi wa ndani ni kwa nini hatujawa wainjilishaji katika maana halisi? Kwa nini?
Ni kwa nini? Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Ufunuo leo anasema, yani upendo wako, nina neno nawe, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu. Naona hebu jichunguzeni, ni kwa nini Mwenyezi Mungu amependa tukutane na hilo neno leo. Baba Paroko ameniuliza masomo ni yapi, nikasema yale yale. Na kwa kweli nilikuwa nafanya tafakari, nikaguswa sana. Lakini nina neno nawe. Nina neno nawe. Ni Yesu anawaambia yale makanisa. Ni Yesu anatuambia leo sisi wafuasi wake. Na kwa namna ya pekee waliolijaza kanisa kuu leo, ambao mko katikati ya kanisa, katikati ya jimbo. Kanisa hili ndio limekamata jimbo lote. Ndio maana ya kanisa kuu limekamata parokia zote za jimbo. Kwa hiyo mko mahali sahihi kabisa. Hapa ni kwenu na hata parokia yenu iko hapa. Sasa Yesu anasema nina neno na nyinyi. Nina neno na wewe. Kila mmoja ajiulize neno gani hilo. Nina jambo. Sasa anasema nina jambo na wewe. Upendo wako wa kwanza sio wa sasa. Labda hata upendo wako kabla hujaingia kwaya ulikuwa mzuri kuliko sasa. Mimi sijui jamani, najaribu tu kuwaeleza namna ya kujichunguza. Sio mkasema tuleta kanisa kwa askofu akaanza kutusomea. Hapana jamani, tunaliangalia neno la Mungu. Tunaliangalia neno la Mungu. Sasa tuangalie hapo. Kwa nini anasema nina neno, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi panapowafanya msing'ae vizuri huko mioyoni mwenu kama mnavyong'aa katika hiyo sare yenu. Mnang'aa vizuri, mnapendeza bwana. Yaani mmevaa white, alafu mkaleta pia nyekundu, alama ya ushahidi, alama ya mashahidi kwamba mko tayari kumwaga damu kwa ajili ya Kristo. Ndio maana ya tutaongea leo pia maana ya sare, tutaongea leo. Ndio maana ya nyekundu. Yaani nyinyi mnatangaza sisi ni waadilifu, ndio maana ya weupe. Uadilifu, nyeupe ni alama ya utakatifu, ni alama ya uchaji. Mnasema sisi tunang'aa uangavu, sisi tunafanana na Yesu, sisi tumejawa na neema ya utakaso, sisi tunaungama kila wakati. Yaani kuna waimbaji hapa, baba paroko, yaani hajaungama karibu miaka 4. Kweli au uongo? Nasikia wenyewe wanasema. Wanakubali wenyewe. Yaani sasa mtakuwaje wainjilishaji wa Yesu sasa? Basi ndio anakuambia lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulianguka, utubu. Utubu. Kumbe wanakwaya, vijana wangu wapendwa, ni lazima hilo mliangalie. Nina neno nawe. Ni Bwana Yesu anawaambia siku ya leo, sio mimi. Nina neno na wewe. Upendo wenu kwangu si ule wa kwanza. Labda narudi kwenye ubatizo wenu, labda narudi kwenye udogo wenu mlipokuwa mtoto wa Yesu, labda narudi mlipofunga ndoa. Hapo kuna wakina mama wazuri tu. Upendo wangu, upendo wenu sio ule wa kwanza. Hivi sijui kama kuna masuria ambao ni wanakwaya pia wapo kati yenu. Basi nzuri, mapadi na hilo msiruhusu kabisa, maana ndio tutakuwa wamechafuka zaidi. Sasa mjipongeze kwa hilo. Hakuna masuria kati yenu. Pongezeni. Mbona nasikia naona wanageukia huko. Msifika mnadanganya. Father Anthony, kuna masuria pia kati ya wanakwaya? Nasikia. Sasa na hiyo tumeshakataa. Mapadi hivi vyama lazima nafikiri mapadi mnanisikia. Nyinyi vijana wa mawasiliano, naomba mchukue ujumbe wangu. Mapadi wangu nawaomba, wanakwaya kwa vile ni chama cha kitume, wanamwimbia Mungu, na Mtakatifu Augustino amesema kuimba ni kusali mara mbili, ni vizuri, ni vizuri na ni lazima wasiwe na kikwazo chochote, hasa kikwazo cha suria. Maana kwa kweli suria ametoka nje Ya utaratibu wa wana wa Mungu. Ameanza kuishi maisha ambayo si ya kwake, amejichukulia madaraka. Na sisi tunafahamu ndoa ni ya Mungu, ndiye amefunga ndoa ya kwanza pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanamume na mwanamke, akawabariki, akawaambia nendeni mkaongezeke, mkaujaze ulimwengu. Ndoa ya kwanza ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye amefunga ndoa ya kwanza na inaendelea katika kanisa Katoliki. Ndoa ni ya Mungu, ndoa ni ya Kristo. Na hivi mtu yoyote anayeanza kuishi maisha hayo, yeye mwenyewe kwa staili zake anafanya kufuru. Na hivi si vizuri wakapokelewa katika chama chochote cha kitume. Maana chama cha kitume maana yake wamejawa na mioyo inayong'aa, iliyojaa uchaji, iliyojaa hamu ya kumhubiri Yesu ili afahamike na apokelewe na mioyo yote ya wana wa Mungu duniani. Kwa hiyo sasa si vizuri watu waliojiamulia tu kuingia katika hiyo hali ya dhambi, wanafanya madhambi wao wenyewe kwa wenyewe, alafu wakaingia kwenye chama cha kitume. Mapadi wangu, na waomba kabisa mchunguze hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa natoa ujumbe. Sasa imeshafika mpaka kule Ujerumani, England, imeshatoka. Yaani nimewaalika huko shughuli zenu. Sasa mmekuja hapo tena mna masuria tena, alafu mnasema ni chama cha kitume. Sasa hiyo ni kuangalia. Tuingie jambo la tatu. Mnajua nyinyi vijana, injili ya leo inasema sana. Yaani angalia yule kipofu amejawa na fadhila nne. Yaani hata hapa mlipo hapa mungekuwa na imani thabiti kwa Yesu, bado Yesu anaweza kufanya mambo makubwa sana kwenu. Yule kipofu amejawa na hizi fadhila nne. Ya kwanza ni imani. Ana imani kubwa na Yesu. Anamuona, amesikia kwamba yaani alikuwa ameketi tu, akaona makutano, akauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu anapita. Akaamka mara moja. Yaani kule ndani amejaa imani. Lakini hata kama hakujaa imani, tufuate tu fadhila zake. Yaani akatoka mara moja, akaanza kulia, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Naona Yesu mwana wa Daudi amejaa imani, lakini pia amejaa unyenyekevu. Anajitambua. Kwa nini anasema Yesu mwana wa Daudi unihurumie? Bila shaka kuna vitu ambavyo huko ndani sio sawa sawa. Unaona Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Ana imani na Yesu, hata kama ana dhambi ni mdhaifu, lakini ana imani thabiti na Yesu. Aliposikia tu ni Yesu anapita, akasema niacheni, niacheni. Alafu mahali pengine Injili ya leo ya kusema mahali pengine alivyokuja kwa kasi, wale mitume walimwambia ondoka, walimfukuza, lakini akazidi kupiga kelele. Sasa fadhila hiyo ya kwanza, imani. Imani, unyenyekevu, anajinyenyekesha. Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Imani, unyenyekevu, lakini ana uchaji. Uchaji, yani pamoja hata kama yuko vizuri, lakini yani huko ndani moyo wake unawaka, unawaka kwa Mungu, anajua hapa kuna Mungu. Uchaji, utakatifu, ibada viko ndani yake. Alafu fadhila nyingine, toba endelevu. Toba endelevu. Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Aha, kama anasema hivyo, bila shaka yeye ni anajiona yeye ni nani? Ni mdhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, na hata nyinyi ni lazima mrudi kwa Yesu, hasa kwa imani. Imani kwa Yesu kwamba ni mwana wa Mungu na ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu, ana amri. Akipenda itafanyika. Ni lazima tuwe na hiyo imani, hata kama ni wa dhambi. Tuwe na hiyo imani kwamba hapa kuna Yesu. Huyu kipofu, yani lugha yake inaonyesha anajitambua kwamba yeye si mkamilifu. Kwa vingine angesema Yesu, Yesu, unajua mimi ni rafiki yako mkuu, naomba uniponye. Lakini hasemi hivyo, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Pamoja na udhaifu wake, lakini ana imani kwa Mungu. Unajua hata kama kuna masuria hapa, Yaani kuna kukuwa na masuria si sababu ya kutokuwa na imani. Watoto wangu wapendwa, iendeleeni kuwa na imani kwa Mungu, imani ya pekee kwa Yesu. Yesu atawaondoa katika hiyo hali. Semeni pamoja na hii, lakini Bwana Yesu yupo Bwana, ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo Bwana. Yesu akitaka nitatoka tu kwenye hili hali na kutenda haya madhambi kila siku nafanya da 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 da. Wewe sio mke wako huyo, ni da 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 wa kwako. Siwezi kutaja huko altareni, ni da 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 wa kwako. Sio mke wako huyo, sio ukaseme mke wako huyo, ni da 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 wa kwako, na umekuwa unafanya hiyo dhambi ya da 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 kwa muda mrefu sasa. It doesn't matter, uwe na imani kwa Yesu pamoja na haya yote, lakini Bwana Yesu ni Mungu. Bwana Yesu ana uwezo, Yesu ana mamlaka, Yesu ana amri, atanitoa tu huku. Ngoja niendelee kupambana. Kwa hiyo unaendelea kupambana huko, kama ni mahali unalipa, lakini nimeshasema kama ni mahali, kama ni fedha, uje kwetu tutakuchangia Bwana, utoke kwenye hilo hali Bwana, hilo linakudhalilisha na wewe binti unadhalilika. Kama una shida ya fedha njoo, nitamwomba baba paroko baada ya misa tukuchangie, tupate walau milioni 1 ukafanye walau sherehe ya kawaida tu. Unasalia misa hapa, tunafanya mambo yetu, alafu nakuwekea mahema hapo nje kama tulivyoweka leo. Si mambo yanakwisha. Unaondoka kwenye hiyo hali ya hiyo hali ya udada da da da, unatoka huko. Sasa lakini hata kama uko hapo, yani injili ya leo inatufundisha sana fadhila nne: imani kuu kwa Yesu, unyenyekevu wa ajabu, unyenyekevu na ni imani ambayo haitishiwi. Maana mahali pengine walimwambia kaa kimya, akaendelea kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Hatuwe na imani inayowaka hata kama ni wadhaifu. Nyinyi watoto waimbaji hamjakamilika, lakini rudini kwa Yesu. Kama huyu kipofu anamwambia Yesu, yani anatujua huyu ni Mungu, mimi sikuachii. Halafu ana imani na Yesu. Ndio maana yani alipoambiwa nyamaza akaendelea tu, Yesu usiniache, leo ni siku yangu nipate uponyaji. Yesu. Imani, unyenyekevu, unyenyekevu, unihurumie. Unyenyekevu hapo unaungama, yani unyenyekevu na toba endelevu. Anaendelea kuomba toba. Mimi sikukamilika. Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Wewe ndiye utakaso wenyewe, unitakase, alafu umimine uponyaji ndani yangu. Unaona? Alafu amejaa uchaji. Yaani anasema hapa tu ameshanitakasa, huyu nimeshapata utakaso hapa. Kwa hiyo hizo fadhila nne tunazokutana nazo kwenye Injili ya leo ni za kwako, ni za kwangu. Hata wakati mmoja tusikubali tuseme kwamba mimi sister, tupambane na Yesu. Tumwambie Yesu, mimi ni wako, hata kama nimeanguka, hata kama upendo wangu sio ule wa kwanza, ni wewe tu utaweza kunisaidia nitoke hapa. Wewe una uwezo, una mamlaka, una amri. Ninaomba, nasema kwa uhakika, na una determine, unapania kweli kutoka katika hiyo hali, ili muweze kuwa kweli ni chombo cha uinjilishaji. Kwa hiyo vijana wangu, ni lazima kuanza, labda Yesu leo amewaleta hapa ili muweze kuanza upya. Kuna vitu ambavyo vinawafanya bila shaka msing'ae, ni lazima mviache. Hayo mambo ya pombe, tunasikia hata kati yenu kuna walevi. Yaani jamani, yaani wanakuwa mnatumia hivyo vizuri kweli, alafu kumbe kuna walevi hapa. Sasa leo tuongee tu, maana watu hawako hapa leo, tuko wenyewe. Kweli wanakwaya, nyinyi kweli ni walevi kweli? Wanasema wanakwaya ni walevi kweli? Na ni wengine mpaka wengine hata wanaocheza kinanda, wanacheza kinanda hapa wakiwa wameshavuta bangi. Ni kweli nimeambiwa. Alafu wengine yani usinzi, wanasema baba askofu usinzi kati ya wanakwaya usiseme tena, wamebobea. Ni kweli? Uongo kweli? Haya. Lakini sasa tuko wenyewe, kwani wale mnaowaimbia hapa kwani wapo? Angalieni nyuma, yani hakuna mtu yote, ni wanakwaya tu. Sasa wanasema uzinzi umebobea kati ya wanakwaya, biashara haramu za kutafuta fedha kwa njia ya simu, mpaka mna sijui kuna namna ya kuchukua fedha kwenye mitandao, eti baba mlezi wakiwa huku wanachukua fedha watu wanachukua fedha za watalii.
Kule Zanzibar. Yaani mmebobea katika wizi. Wanasema sasa vijana wangu, msijali. Tuanze. Tumekutana na masomo mazuri sana leo. Na Yesu ana neno kwenu. Na huyu kipofu ana neno kwenu. Nasema nina neno nawe. Chunguza upendo wako. Wafanya toba. Lakini kwenye Injili tunatulizwa. Huyu anafanana na sisi. Anafanana na mimi. Mimi najua kwamba sikukamilika. Hata Yesu akija hapa leo nitaanguka magotini tu. Nimwambie Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Lakini ana imani kwamba hapa ni kwenyewe. Alipoambiwa, aliuliza kuna nini? Wakamwambia ni Yesu anapita. Oh, akasema mimi leo simwachi. Simwachi leo. Ana imani kali, ana unyenyekevu, anavyojinyenyekesha. Yesu mwana wa Daudi. Wewe ni mwana wa Daudi. Najua kwamba hata mwana wa Daudi pale sisi wanafunzi wa maandiko matakatifu ina maana kubwa sana. Yesu mwana wa Daudi maana yake anamwambia Yesu, unajua na wewe umechukua ubinadamu wetu. Wewe ni mwana wa Daudi. Akasema Yesu mwana wa Mungu, namwambia Yesu mwana wa Daudi. Wewe unafahamu ulipokuwa duniani, ulipozaliwa na mama Bikira Maria, anamrudisha kwamba yeye ni binadamu na aliona huku duniani jinsi ambavyo kuna mahangaiko. Yesu mwana wa Daudi, wewe unafahamu huku duniani pia umepita. Wewe umetoka kwenye shina la Daudi. Naomba unisamehe. Anaomba msamaha. Yaani hapo pale kuna fadhila ya imani, kuna fadhila ya unyenyekevu, kuna fadhila ya uchaji. Anang'aa uchaji, ibada. Kama huna uchaji, huna ibada, huwezi kumchangamkia Mungu. Huwezi kumchangamkia Yesu wa Ekaristi. Utakuja hapa tunamwabudu Yesu wa Ekaristi, unatoka. Lakini kwa wengine kweli wanamwabudu mpaka unaona machozi yanatoka. Sio unafiki, sio walevi. Yaani anakutana na Yesu hapo, anasema mimi ni nani tu mbele ya Yesu. Ile imani yake, unyenyekevu wake na toba yake endelevu, anaanza kuangusha machozi anapokaa mbele ya Yesu Ekaristi. Amekutana na Mungu. Ni unyenyekevu, ni uchaji, ni uangavu wa moyo. Amekutana na uangavu wa Yesu. Anamwambia Yesu, kweli nimekupata leo, niko mbele yako. Anaanza kuangusha machozi. Machozi taratibu tu, cha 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 cha. Amekutana na Mungu. Sasa na hizo fadhila ni za kwetu. Turudi kwa Yesu. Turudi kwa Yesu. Huyu kipofu amemwendea akamwambia, sasa unataka nifanye nini? Nataka nione. Akamwambia imani yako imekuponya. Yesu ameona kwamba pale kijana yule kipofu yule, yani kwa kweli ameiva. Ameiva katika imani, ameiva katika unyenyekevu, ameiva katika uchaji, ameiva katika toba endelevu. Nisamehe, unihurumie. Tuwe na toba endelevu. Hakuna cha kusema mimi ni askofu, mimi ni padri, wote ni wadhaifu. Tuwe na toba endelevu. Kila wakati tufanye toba kweli. Wewe sio kwamba unasema mimi nasali sala ya kutubu tu kwa ajili ya wengine. Yaani mimi bwana, mimi askofu, mimi niko. Mimi hata askofu ni mdhambi. Hata mapadri ni wadhambi. Tuwe kwenye toba endelevu. Na nyinyi vijana mwe kwenye toba endelevu. Daima angukeni magotini. Yesu nisamehe. Yesu mwana wa Daudi. Yesu nihurumie. Kimbilieni sanduku la maungamo mkakutane na huruma ya Mungu kule. Yesu mwana wa Daudi usiniache. Yesu sina mahali pengine. Yesu sina raha ndani yangu. Yesu sina amani. Yesu lazima, kama kweli ni chama cha kitume, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Senta ni Yesu. Senta ni Yesu ndiye anayetupa utume, ndiye anayetutuma. Ni lazima turudi kwake atutakase ili tuweze kubeba huo utume wake kwa mioyo iliyong'aa, kwa mioyo iliyojaa imani, kwa mioyo iliyojaa toba endelevu. Hata kama tunapopeleka watu kwa wengine, tusiwaambie kwamba sisi tumetakata. Tumeambia na sisi ni wadhambi, tuko katika kujitakasa, lakini tumekuja kuwaita. Leo hii tunawaalika masuria yaliyoko hapa wageuke. Sio kwamba sisi tumekamilika, lakini tunawaita maana wafanane fanane na sisi Bwana. Pamoja na kwamba sisi ni wadhambi, lakini sasa hapana Bwana. Hilo ni dhambi la da, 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 kila wakati, hapana Bwana. Naona Na sisi ni wadhambi, lakini kuna madhambi na madhambi tena Bwana. Atoke huko. Nani amekupa uwezo wa kuingia kwenye hayo maisha wewe? Hujapata baraka ya Mungu, hujaruhusiwa na Mungu. Hilo jambo linafanyika baada ya ndoa takatifu. Wewe una ndoa, nani amekwambia uingie huko? Wewe unafanya da, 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 usiku na mchana. Usifanye hivyo, Mungu hapendi. Sasa tunawaita si kwamba sisi tumekamilika na sisi ni wadhambi, lakini bila shaka dhambi zimehitilafiana, si ndio jamani? Kwa hiyo tunaomba huyu kipofu wa siku hii ya leo atufundishe sana. Alafu tuendelee kumwomba basi Mwenyezi Mungu atuongezee imani, Atuongezee fadhila ya uchaji, atuongezee fadhila ya unyenyekevu na toba endelevu. Ni fadhila za muhimu sana, kuanzia askofu mpaka nyinyi mpaka utoto wa Yesu. Ni fadhila muhimu sana, fadhila ya imani, fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya uchaji wa moyo. Uchaji ni utakatifu, ni hamu ya Yesu. Yaani ni kuomba, yaani kwenye moyo wako kuna, yaani kunakuwa kuna mwako wa Mungu. Nataka kufanana na Yesu, nataka kukutana na Mungu. Uchaji na toba endelevu, kila wakati tutubu. Sisi ni wadhambi mpaka wakati wa kufa, ni wadhambi tu, ndipo mpaka tunapokufa. Basi kama tumekufa kwenye neema ya utakaso, tunaondoka na ile hali. Kumbe ndugu zangu wanakwaya, tumekuja hapa leo kwa hayo malengo matatu: kumshukuru Mungu, tumshukuru sana kwa hicho kipaji alichowapa, kipaji cha kuimba. Mmebarikiwa sana, mmebarikiwa sana. Baadaye tutaangalia pia, msije sasa mkachukua hicho kipaji mkawa watu wengine, alafu ikawa kwamba haina faida. Tutaongea baada ya misa. Alafu tumeongea juu ya yote yawe ni kwa jina la Kristo. Tusifanye utume wowote kama ni utume wa kiinjili, utume wa Yesu, tusifanye kwa namna nyingine yoyote. Lazima yote iwe ni kwa jina la Yesu. Tusifanye kwa namna nyingine yoyote. Yote ni kwa sifa na utukufu wa Yesu. Alafu muhusika apate wokovu na mwanadamu apate wokovu. Alafu ya tatu ndio hiyo kwamba Yesu anatuita leo. Anasema nina neno nawe. Nina neno. Kila mmoja lazima ajichunguze. Upendo wako wa kwanza sio wa sasa. Ni wapi umeharibikia? Ulipokuwa mwanakwaya, malengo yako hayakuwa ni haya. Ulikuwa ni kwa ajili ya Yesu, ni kwa ajili ya wokovu. Hebu angalia, kila mmoja ajichunguze. Yesu anaongea na wewe leo, nina neno. Alafu huyu kipofu anatuambia tusiogope. Kama tuna Yesu, yaani ni muda wa kuanza tena. Tusimwachie Yesu apite hivi hivi. Na Yesu yuko hapa leo, tutakutana naye. Tusimwachie. Mwambie mimi nina imani lakini haijakamilika. Ninakuomba uijazie. Yesu nisaidie. Yesu, unafahamu mimi sina uwezo kama wewe, nisaidie. Tusimwache Yesu, tuwe na imani inayowaka. Tuwe na unyenyekevu, maana tunaongea na Mungu. Tuanguke magotini. Yule kipofu pamoja na kwamba hajui mchanga uko wapi na mawe yako wapi, alianguka mbele ya Yesu. Na sisi tuanguke magotini kwa unyenyekevu, tuombe msamaha, toba endelevu, na tuwe na hiyo fadhila ya uchaji. Ndugu zangu, Yesu anatupenda sana. Yesu anatupenda sana, ndio maana ametuleta hapa leo. Tumwambie asante kwa kumpigia makofi na vigelegele.